Katika sekta ya afya, sisi tawala za mikoa ya serikali za mitaa, ofisi yangu tunasimamia sekta ya afya kuanzia zahanati, vituo vya afya na hospitali za wilaya kwa sasa. Kwa kipindi hichi tumefanya uwekezaji mkubwa sana ambao haujawahi kutokea. Nikupe mfano mmoja. Toka tunapata uhuru mpaka mwaka 2015 au mpaka mimi ninapoingia katika dhamana hii, Mheshimiwa Rais alipoingia, alipotupa dhamana hii, ni kwamba tulikuwa na vituo vina uwezo kufanya huduma ya upasuaji wa kina mama. Kina mama wanapopata matatizo ya kujifungua katika njia ya kawaida kupata huduma ya upasuaji, vituo vya afya vilivyokuwa wanaweza kufanya huduma hiyo ni vituo vya afya 115 tu nchi nzima. Lakini kipindi hichi cha mwaka 2017 2018, juhudi kubwa iliyofanyika, na tunamshukuru Mheshimiwa Rais amefanya uwekezaji mkubwa katika sekta hii kwa sababu ametuamini. Tumeweza kupandisha sasa vituo vipya vinaoweza kufanya upasuaji, tumepata vituo 208. Sasa linganisha vituo 115 tokea uhuru mpaka tunapoingia katika serikali ya awamu ya tano, lakini 208 kwa mwaka mmoja peke yake. Haya ni mafanikio makubwa sana. Hii ni sekta ya afya peke yake.